Ndio hapa eh?
Ndio,
Wodi huko ndani. Wodi. Huyu ndio kijumbe.
ndio huyo. Ni mke wake.
Wewe bwana, mke wako yuko wapi?
Kaka, taratibu basi. Uanze hata na salamu ndugu yangu. Yaani kufika na kufika tu unaanza kufokeana tena.
Wewe mwenda wazimu nini? Mimi nikusalimie wewe nani yangu? Wewe unanipa nini mpaka nikusalimie? Au una nini cha maana mpaka nikusalimie? Mimi namhitaji mke wako. Mke wako kitu alichokifanya kwangu, amekanyaga bomu. Mke wako ametumia njia ya kumtapeli mke wangu. Kuna michezo anacheza cheza, sio inaitwa vinini, sio vinini. Mimi nampa pesa mke wangu atunze, yeye anakuja kutoa huku, si michezo ya kipumbavu pumbavu. Mimi leo nahitaji pesa, pesa sizioni ndani.
Kaka, mbona kama inakuwa vita ya maji maji tena ndugu yangu? Tuongee taratibu, unaongea na mwanaume mwenzio hapa kaka, sio mwanamke. Unafoka namna hiyo ndugu yangu kama pombe iliyotiwa kisoda. Taratibu bwana.
Kaka, nahitaji pesa yangu.
Mimi mke wangu hayo mambo anayofanya mimi siyajui. Na isitoshe unakuja hapa tena unaanza kufoka bila kitu chochote mimi kuelewa. Huyo mwanamke ameenda zake huko kwenye pilika zake.
Hivi kuna jambo gani mwanamke anaweza akafanya na mwanaume asijue ndani ya nyumba? Eh? Inaonekana wewe na mke wako wote ni wezi. Sasa nasema hivi, hapa mmekanyaga bomu. Kama mnataka kunitapeli mimi, hii imeshindwa. Sasa namhitaji mke wako. Mimi siku zote sio muongeaji sana. Nakupa masaa haya.
Matano.
Masaa haya.
Manne manne.
Pesa zangu ziwe zimekuja nyumbani kwangu. La sivyo, hicho chumba chako kitakuwa kama chumba kilichokosa mpangaji.
Sasa kaka, masuala ya pesa ya mke wako pamoja na mke wangu mimi na vitu vya ndani vinahusiana nini hapa?
Ah, kumbe nyinyi mnatapeli watu ili mnunue vitu vya ndani. Sasa nitakomba vitu vyote. Msifikiri kwamba nitawapeleka kwa mjumbe au polisi ili kesi iende taratibu. Oya, mimi mwenyewe muuni kishenzi yani. Nitakuvuruga wewe pamoja na mke wako. Usione hii barakashi ya chungwa ukaniona mimi ni ustazi. Oya, mimi ni mwenda wazimu kinoma. Hela anapata kwa shida.
Nimekuelewa kakaangu. Wala hata usilete vita vya maji maji. Wewe mwanaume mwenzangu na mimi ni mwanaume mwenzio. Hilo jambo mimi nitalifikisha kwa huyu mwanamke kakaangu. Haina hata shida. Maana kunapoelekea naona kabisa unataka kunimeza ndugu yangu. Haina shida, mimi ujumbe nitafikisha kaka. Hivi Tamara, umekosa hela za kuchukua kwa watu mpaka uchukue hela za Osama? Huyu si Osama aliyekuja hapa huyu. Na watu wanataka kuchukua vitu vya ndani. Ni mara ngapi mimi tumekatazana na haya mambo, ndio sababu kubwa iliyosababisha mimi na tunaachana. Mtu kafanana na Osama kila kitu. Tamara.
Kwa hiyo Tete, hiyo mimi ndo nimeamua kuwakabidhi wanaume wawili. Hivi huoni kama italeta shida? Wewe unaonaje hapo?
Sasa ningefanyeje? Na ninafanya haya yote kwa sababu ya kumsaidia Nibla.
Tete, hata kama Nibla hana uwezo wa kuhudumia huo ujauzito, lakini wewe haikupaswa kufanya jambo baya kama hili. Hivi jamii inayokuzunguka itakufikiriaje ikigundua swala hili ngali wewe umenena hivi?
Ah bwana wewe, acha mambo ya jamii. Mimi sijali kuhusu jamii, mimi naangalia mambo yangu na maisha yangu.
Kwa hiyo hao wote wawili umwambia na mimba wameikubali.
Ndio amekubali. Tena tumaini langu kubwa lipo kwa Mzungu, kwa sababu yeye amekubali kuilea hii mimba kwa hali yoyote.
Na vipi nyumbani kwenu wakigundua kama wewe una ujauzito?
Kwa sasa nyumbani hawajui kama mimi ni mjamzito, lakini nitaendelea kujificha hivyo hivyo kwa sababu nina mipango yangu binafsi.
Haya, sawa.
Shoga yangu, yaani nimekaa hapa nazungumza naye, lakini rangi ya hii nguo inanichefua. Yaani ninajisikia kichefuchefu. Hebu twende nyumbani nikaibadilishe.
Huo mwanzo.
Bado mengi yanakuja.
Ehe, afadhali ulivyopita. Huyo mkeo uko nyumbani yupo?
Yaani baada uanze na salamu ndo kwanza unapiga kingola kama ambulance inapita. Alafu kitu kimoja inabidi uelewe, mimi sijaoa. Yule tulichukuana tu kama gunia la nyanya, tupo ndani tunaishi. Na sasa hivi tumeachana, kila mtu anajua mambo yake. Pale tunashare vitu tu vya ndani. Sijui umenielewa?
Makubwa. Haya sawa, ilo gunia la nyanya uko nyumbani lipo.
Limetoka.
Sasa nakupa taarifa. Ukaliambia ilo gunia la nyanya lirudishe hela ya kikundi. Kachukua hela ya kikundi, kapitiliza muda mpaka sasa hivi hajarudisha. Hatoi taarifa yoyote. Hatujui anaumwa, hatujui kapata dharura, katimua timu, hatumuoni kwenye kikundi. Tunampigia simu apokei. Na uzuri sasa, dhamana kaweka vitu vyake vya ndani. Hivi hapo unavyoniona namalizia kazi yangu ya kuanika nguo, tunaenda kwenye kikundi kumjadili yeye. Sasa usije ukashangaa toyo linaingia kubeba vitu vyetu. Alete mzigo wetu. La imeshindikana, tunakuja kuchukua mzigo wenu.
Hivi naomba nikuulize swali. Kwenye hicho kikundi wewe upo kama nani?
Mimi mwenyekiti.
Vizuri sana mwenyekiti. Hivi wewe mwenyekiti unashindwa hata kutumia D mbili? Eh? Kwa wewe unavyoona kabisa ile sura ni ya kukopesheka. Ile sura matatizo yapo, shida zipo, chuki zimeongozana. Alafu wewe kirahisi rahisi tu unazungumza nakuja na to nakuja kubeba vitu. Wewe ujambo nini wewe? Nisikilizeni kitu kimoja. Vile vitu pale ndani ni vya kwangu mimi na viko 50 kwa 50. Yeye ana share yake na mimi nina share yangu. Kwa hiyo kama mlikopeshana nyinyi wenyewe, mlikopeshana kwenye misingi yenu, sio kwenye misingi yangu mimi. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo basi nisione kwato za mtu zinakuja pale. I say kuna mawili, nyie Muhimbili, mimi kituo cha polisi. Alafu nyinyi ndio waga mnasababisha ndoa za watu zinavunjika kwa sababu ya hii mikopo mikopo yenu ya ajabu ajabu. Wewe unamkopesha vipi mtu wakati aliyakuwa mimi mwenyewe sijui?
Mkeo anachukuaje hela bila wewe kujua? Mbona vidhibitisho vyako wewe vyote kule vipo? Passport size yako ipo, kopi yako ya kitambulisho cha kupiga kura ipo. Yaani kila kitu kipo. Alafu sasa unasema hujui, hujui kwa misingi ipi?
Kwa hiyo unataka kuniambia mmeingia kwenye system mkachukua vitu vangu na mkapeana wenyewe. Mna passport size yangu, mna namba yangu ya NIDA. Alo, mnajua hizo nyaraka muhimu sana kwenye maisha ya sasa. Chonde chonde nawaomba. We mwana we, we mwana we, umwana ugana bude ukilibwina hanu. Oh, mnayatimba nyinyi. Sasa angalizo la mwisho. Nisione mtu anakuja kukanyaga kwato zake pale nyumbani kwangu. I say utakuwa ni ubaya ubwela.
Unavyokuja ndio unavyokupokea. Sasa kama ubwela utageuka ubaya. Sasa mwambie mkeo tunakuja kufuata vitu vyetu. La sivyo alete hela yetu.
Alafu wewe mbona unang'ang'ania kuhusu habari za kuoa? Nani kakwambia nimeoa? Mimi nimekwambia kama nimeoa? Jiangalieni bwana. Sitaki kuona mtu anafika pale kwangu. Msinijazie nzi. Mimi mwenyewe nikiamua kunuka nanuka mtaa mzima. Oh.
Mtizame kwanza. Uso kaa kisheti.
Unasema nini wewe? Wewe nitakuja nikufanye kitu kingine ambacho cha ajabu.
Kwenda huko utanifanya nini?
Mbona kimbilia kwenda ndani sasa? Ungesimama nikunyooshe. Mbwa mbuzi wewe.
Muda unazidi kwenda na watu wote nilioalika tayari wameshafika. Ni wewe tu nakusubiri uje na hiyo keki. Mbona ufiki?
Kwani si nimekwambia nakuja? Mbona uelewi wewe?
Sio kama sikuelewi, nakukumbusha tu.
Kwani nimekwambia mimi nimesahau? Mbona kwa sio muelewa? Nimekwambia nakuja.
Basi samahani kwa kukukumbusha.
Zubeda,
Abe,
vipi, mbona uko huko watu wanakusubiri ndani?
nilikuwa naongea na simu mara moja.
Kuna mtu nilikuwa namuelekeza ili apate kufika hapa.
Haya, vipi lakini uko sawa?
Mimi niko sawa tu.
Haya basi sawa, sisi tunakusubiri.
Aya, sawa.
Anasemaje?
Hana lolote zaidi ya usumbufu. Eti anikumbusha niwe kumpelekea keki. Kisa tu kuna watu kawaalika eti wanataka kuondoka.
Wanawake bwana, yaani usipokuwa makini atakupeleka kama gari bovu. Baada ya kaya waze vitu vya msingi, mnaendeleza vipi maisha yenu kwenye kipato, anakaa kwanza kwanza kukata keki. Hivi yuko timamu huyu? Ndio maana mimi siruhusu kabisa mwanamke anipelekeshe pelekeshe. Sasa wewe umeamuaje? Unaenda kukata keki au tunaendelea na maisha yetu?
Mimi siwezi kwenda huko. Hebu tumalizie mambo yetu kwanza.
Ndio wanaume huo. Huwezi kuruhusu mwanamke akupanda kichwani hivyo. Sasa nisikilize. Umeona hii nyumba hii?
Yaani mimi naongea na wewe, wewe unatoka nje hutaki kunisikiliza. Hivi kwa nini unakoga iko hivyo Tamara? Tamara, nakuuliza, hela za wale watu umepeleka wapi?
Wewe zinakuhusu nini? Alafu mbona unapenda kunifuatilia sana wewe?
Ah, mimi hazinihusu eh.
Eh.
Sawa, mimi hazinihusu. Lakini zinanihusu kwa sababu wao wamesema wakija hapa wanabeba vitu vyote vilivyokuwa ndani. Hivi vitu vya ndani vya kwako peke yako.
Kwa nini hivyo kwako? Hivyo vitu wewe umenunua na mimi nimenunua, acha wabebe tu. Wewe vipi, unanitisha au?
Hivi unaifahamu sababu mojawapo iliyosababisha mpaka mimi na wewe tumeachana ila tunachangia chumba tu humu ndani? Ni haya mambo. Alafu nijua ulivyokuwa mtu mzima labda utakuwa umeacha basi. Lakini ndio kwanza unazidi kuchukua vitu vya watu. Mbona unapenda matatizo wewe?
Basi katika sababu hizo hizo naomba na hii wengine. Yaani waje kuchukua hivi vitu ili mimi na wewe tuachane kabisa, yaani tusiwe na chochote cha kukichangia. Si unanielewa?
Wewe unajua huo ufahamu unaojitoa utakuja kuuponza unajua. Nakwambia kabisa huo ufahamu wako ambao unaotoa utauponza.
Bwana, utajua mwenyewe na maisha yako na vitu vya kufanya, sina muda wa kupoteza.
Unaondoka eh? Sawa, na mimi naondoka.
Tete, unafanya nini hapo?
Mm-mm.
Na wakati kabisa nakuona hapo umebeba mkana ulikuwa unakula mwingine.
Hamna dada, njaa ilikuwa inaniuma nikaona bora nile mkaa.
Ina maana kama una njaa unashindwa kuchukua chakula ndani ukala au haukushiba? Eh? Ndio unakula mikaa kweli Tete? Mkaa ni shibe, si ndio? Unazidi kujipa mashaka mdogo wangu. Shauri yako.
Sema shida yako.
Mayuki, mimi nina shida.
Nilijua tu. Yaani wewe kila unaponikuta mimi unatanguliza shida. Ehe. Au pia leo ulikuwa unataka niende nikakutengezee feni, si ndio?
Ah ah.
Sio kunitengenezea feni. Alafu Mayuki, hayo mengine mbona anazungumzika tu. Ile siku nilikuwa siko sawa, ndio maana akatokea yale yote. Pia samahani
Unajua nikwambie nini Tamara? Mara nyingi mimi nakuwa msaada kwako, lakini wewe kwa nini hupendi kunipa msaada?
Mayuki, ndio maana nilitanguliza samahani kwanza. Naomba basi nisikilize shida yangu, au nataka nidhalilike?
Haya, shida yako nini?
Mimi nina shida na pesa, kiasi kikubwa kidogo, lakini kwa leo nikipata hata 50,000 tu utakuwa umenisaidia sana.
Sawa, nimekuelewa. Mimi hiyo hela ninayo, lakini siwezi kukupa hapa. Labda tuende geto ukaichukue.
Geto? Yaani Mayuki, mtu wa kusema sasa hivi hela hapo unayo. Sasa hivi nasema nikachukua geto tena.
Unataka utaki?